الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Waislamu, tupo katika kutaja jambo moja kubwa sana, jambo ambalo kwamba imekuja katika hadithi ya Imamu Tirmidhi na Alimamu Abu Daud, Alimamu Ahmad, Alimamu Al-Bazzar, kwamba Mtume sallam amesema innahu lam yakun nabiyyi ba'da Nuhin illa qad andhara ad-dajjalu qaumahu wa inni undhirkumuhu au andhirkumuhu. Kwa hakika hapajapata kutokea mtume tangu alipoumbwa Nabii Adam baada Nabii Nuh, isipokuwa kila mtume aliuonya umma wake juu ya jambo hili linaloitwa Dajjal. Mada itamhusu kiumbe huyu au itahusu maneno haya ambayo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza juu ya kiumbe kama huyu, na imekuwa ni lazima tumzungumze kwa sababu ni moja kati ya mambo ambayo yanahusu dini. Yeye Dajjal min ashrati saa al-kubra, ni katika dalili za kiyama zilizokuwa kubwa. Katika hadithi Mtume sallam amesema, akajumlisha dalili 10 za kiyama. Miongoni mwa 10 hizi, ya kwanza kabisa akaitaja ad-Dajjal, na akasema akitokezea kiumbe huyu basi dalili zote nyingine zitakuwa zinafuatana baada ya Dajjal. Kutakuja nuzuli Isa, atakuja Al-Mahdi al-Muntadhir, watakuja Juj, Yajuj wa Majuj, itakuja khasfun, yatakuja mambo mengi ambayo yatakuwa nafuatana baada ya kiumbe huyu. Kwa hiyo ni jambo moja kubwa sana katika dini, kwa sababu hapajapata kutokea fitna iliyokuwa kubwa kuliko hii. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi nyingine sahihi, ma min fitnatin, hapajapata kutokea fitna mundhu dhara Allahu dhurriyati Adam, tangu Mwenyezi Mungu Jalla waala alipowatoa kizazi cha Adam, hapajapata kutokea jambo kubwa, fitna kubwa kuliko jambo la Dajjal. Wama min nabii, na hakuna mtume yote isipokuwa aliwaonya watu wake juu ya kiumbe kama huyu, na mimi ninakuonyeni, anasema Bwana Mtume. Na akasema kwamba na sisi au nyinyi ndio umma wa mwisho, kwa hiyo lazima atatoka katika kipindi chenu, lazima atatoka, lazima atatoka au atatokea. Mitume waliopita walionywa, waliwaonya kaumu zao kwamba kiumbe huyu atakuja, atakuja. Kila mtume anayekuja anaonya watu wake na anawafundisha njia za kujikinga. Hakutokea miaka yote. Alipokuja Mtume wetu sallam akawaambia masahaba kwamba mimi ninakuonyeni, na kwa sababu sisi ndiyo umma wa mwisho, akasema ya ayuha nnas innaha lam takun fitnatun ala wajhi al-ardi, enyi watu, hakika hapajapata kutokea katika mgongo wa ardhi fitna ambayo kwamba mundhu dharaa Allahu dharaa dhurriyat Adam, tangu Allah alipowatoa viumbe wa nabii, watoto wa Nabii Adam, min fitnati dajjal. Wa inna Allah azza wa jalla lam ya'math nabiyan, na Mwenyezi Mungu mtukufu hajapata kumpeleka mtume illa isipokuwa hadhara ummatahu dajjala, isipokuwa mtume yule aliwaonya watu wake juu ya kiumbe kama huyu. Wa ana akhirul anbiya, na mimi ni mtume wa mwisho. Wa antum akhirul umam, na nyinyi ndiyo umati wa mwisho. Wa huwa kharijun fikum, na huyu Dajjal atakuja kwenu la mahala, hakuna shaka. Wale wengine ilikuwa ni jambo la bahati nasibu, pengine pengine pengine, lakini sisi mtume akasema nini? La mahala, la mahala, hakuna namna, there is no other way, lazima Dajjal atakuja katika umma huu. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tumjue kiumbe kama huyu, na hakuacha wasfu hata mmoja wa Dajjal isipokuwa alitueleza. Na yeye mtume kwa kuwa anatupenda sisi umma wake akatuambia hivi, in yakhruj wa ana fikum, ikiwa atatokea Dajjal na mimi ningali hai pamoja na nyinyi, fa ana hajijuhu, mimi nitapambana naye. Angalia mapenzi ya mtume kwa umma wake, kwamba Dajjal akitokezea msio na wasiwasi, kama mimi ni hai mimi nitapambana naye. Lakini wa in yakhruj, ikiwa atatoka, walastu fikum, na mimi siko pamoja na nyinyi, maanake nimeshafariki, famruun hajiju nafsihi, basi kila mmoja wenu atakuwa na jukumu la kujikinga mwenyewe. Wallahu khalifati ala kulli muslimin, na Mwenyezi Mungu namwachia kwamba ni wakili wangu kwa kila Muislamu atamsaidia. Mtume Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ameshaondoka duniani. Kwa hiyo hatuna kinga sisi kwa mtume, kishaondoka. Alisema nikiwa hai mimi nitapambana naye, lakini kishaondoka. Kwa maana kwamba sisi ni kila mmoja na nafsi yake mwenyewe, kila mmoja atapambana naye kivyake vyake. Na anaweza mtu akasema kwamba du, tangu wakati huo alipokuwa mtume mpaka leo watu wangapi walijikinga na Dajjal, lakini walifariki. Mtu akadhania kwamba akifariki anakuwa akishaokoka na fitna kama hii. Ndugu yangu, hapana. Imekuja katika hadithi ya Ibn Abi Shaiba fil Musannaf, amesema kwamba lau kharaja Dajjal, Dajjal kama atatoka, la amana bihi qaumin fi quburihim, kuna watu watamuamini hali ya kuwa wako ndani ya makaburi yao. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba hili jambo jepesi, labda ukifa ushamaliza. Hapana ndugu yangu, kuna uwezekano mkubwa ikawa mtu yuko kaburini kwake lakini akamwamini Dajjal. Ama katika hadithi nyingine inayosema maneno kama haya kwamba mtu atakuwa kafariki na bado atamwamini Dajjal, iliyokuja aliyopokea Al-Hafidh Ibn Asakir amesema kwamba awal, Mtume amesema awwal fitnatin, awwal fitnatin, awwal fitan kabla qatl Uthman, fitna ya kwanza kabisa ambayo itakuja, Mtume anasema ni kuuawa Saidina Uthman. Hii ni fitna ya kwanza kabisa, khalifa watatu katika Uislamu, kuuawa kwake ndo fitna ya kwanza kabisa. Wa akhirul fitan, na fitna ya mwisho kabisa, khuruju Dajjal, ni kutoka Dajjal ulimwenguni, ni fitna ya mwisho. Mtume akasema walladhi biyadihi, na nnaapa kwa Mwenyezi Mungu, la yamutu rajulun, hatakufa mtu ambaye kwamba wa fi qalbihi, hali ya kuwa katika moyo wake, mithqalu habatin min hubbi qatl Uthman, hali ya kuwa mtu kama yule alipofariki alikuwa na chembe ndogo sana, akisapoti, akipenda, akiona sawa kuuawa Sayyidina Uthman, mtu kama huyu, illa tabaa Dajjal in adraka, isipokuwa atamfuata Dajjal ikiwa atamkuta.
Wa in lam yudrikuhu, na ikiwa hakumpata, yani akafariki kabla Dajjal, Mtume akasema amana bihi fi qabrihi, atamuamini Dajjal hali ya kuwa yuko chini ya kaburi lake. Kwa hiyo hakuna kitu kusema, lazima tufuate muongozo wa Mtume ndio tutaweza kuokoka. Bila hivyo hakuna namna. Inawezekana mtu duniani hapa akadhania kwamba kishasalimika, akaja akafariki huko huko tahamaki, anamwamini Dajjal, anakwenda motoni. Ndugu zangu, mmoja katika dalili, sababu kubwa iliyotufanya kuzungumza mada kama hii, mhadhara kama huu, ni hadithi ya Abdullah ibn Ahmad ibn al-Imam Ahmad ambayo ameitaja al-Imam Ibn Ma'in kwamba ni nzuri, akasema kwamba la yakhruj Dajjal, Dajjal hatakuja ulimwenguni hata yadhhalu nnasa an dhikrihi, mpaka watu watakapoacha kumtajataja. Watu watakao wanazungumza mambo ya mipira, Yanga na Simba, Manchester, Liverpool, Barcelona, Real Madrid, watazungumza mambo ya vyama, watazungumza mambo ya sala, watazungumza mambo mengi duniani, lakini hawatakuwa wanamtaja Dajjal. Anasema Dajjal hatotoka mpaka watu watakapoacha kumtaja na kumhadithia. Wa hatta tatruka al-aimma, mpaka tatruku al-aimma, mpaka maimamu na makhatibu watapoacha kumtaja al-aimma dhikrahu ala al-manabir, watakapoacha kumtaja juu ya mimbar, kwa maana kwamba maimamu watakapoacha kutoa khutba ambazo zinamhusu kiumbe kama huyu Dajjal, hapo ndipo atapotoka ulimwenguni. Kwa hiyo hii imetupelekea kumzungumza kwa sababu ni moja katika kinga zake kwamba ili asije ulimwenguni watu waambizane habari zake, waelezane. Ikifika pahala ikiwa watu hawamzungumzi, hawamtaji, makhatibu hawataji, mashekhe hawamzungumzi, walimu hawamuelezi, hapo sasa ndo kiumbe huyu Mtume anasema atakuja ulimwenguni. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo yametusukuma kumtaja kiumbe huyu ni moja katika kinga kule kumtaja, kwamba inakuwa dalili kwamba bado hajatokea. Wa fi'lan, ndugu zangu, mtakubaliana na mimi kwamba ni very rare, ni nadra kukuta katika darsa au katika khutba imamu ama khatibu ama shekhe anazungumzia juu ya kiumbe huyu. Bali kuna watu anaweza akakwambia mimi tangu nimezaliwa sijapata kusikia khatibu akizungumza Dajjal. Mwingine anasema kwamba mimi mara mwisho sikumbuki lini nimemsikia khatibu akimzungumzia Dajjal. Ndugu yangu, hii ni dalili kwamba yupo karibu kuja ulimwenguni. Na kila dalili ya ulimwengu, namna ulimwengu unavyokwenda, ukiuangalia kila dalili inaonyesha kwamba tayari ulimwengu unamwekea red carpet kiumbe kama huyu kuja ulimwenguni. Kwa sababu katika dalili za kuja kwake ulimwenguni ni kuenea kwa zinaa na kuenea kwa watu kulalana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Na hakuna hata mmoja asiyejua namna gani ulimwengu na hasa mataifa makubwa yanavyolazimisha mataifa madogo na mataifa machanga kwamba lazima kila mtu akubali kumlala mwanamume mwenziwe na mwanamke akubali kulala na mwanamke mwenziwe ili aweze kusaidiwa. Ndugu zangu, hii ni dalili tosha kabisa kwamba tayari wanamtumikia Dajjal, wanamtandikia tandiko ili aweze kuja katika ulimwengu kama ambavyo Mtume wa Mwenyezi Mungu amebashiri. Ndugu zangu, ulimwengu umefika pahala kwa ushahidi wa kutosha kabisa. Sasa hivi Marekani imeshalazimisha nchi nyingi ulimwenguni na zimeshakubali na kutia saini takriban nchi 34 kwamba tayari ni halali mwanamume kumlala mwanamume mwenziwe, wala hakuna shaka hiyo, na mwanamke kwa mwanamke mwenziwe, wala hakuna shaka hiyo. Naweza nikataja, lakini naona muda utakuwa mchache. Argentina, Andorra, Australia, Austria, Ubelgiji, Brazil, Canada, Chile, Colombia, Costa Rica, Cuba, Denmark, Ecuador, Finland, Ufaransa, Germany, Iceland, Luxembourg, Malta, Mexico, Uholanzi, New Zealand, Norway, Ureno, Slovenia, South Africa, Taiwan, Swiss, Uingereza, Uruguay, Marekani, zote tayari zimeshatia mkataba Kwamba ukimtaka mwanamume mwenzio wewe nenda naye tu, jambo hili linatakiwa kabisa, tena unapata baraka za serikali kabisa. Sio hivyo tu, Ujerumani wamepitisha sheria kwamba sasa hivi unaweza kulala na dada yako baba mmoja mama mmoja mliozaliwa, wala hakuna shaka. Au baba anaweza kulala na mwanawe aliyomzaa mwenyewe madhali kampenda. Au kijana anaweza kulala na mama yake aliyemzaa mwenyewe madhali kampenda. Hizi zote Mtume akasema ni tandiko la Dajjal. Kwa hivyo akija haya mambo tayari yameshakolea, anakuja kubadilisha tu kwamba sasa niabuduni mimi, anaendelea. Miami imekuwa halali mtu kufanya ngono hoteli, katika garden, katika nini, sheria imepitishwa. Urusi imekuwa halali mtu kufanya ngono na mnyama, kama ana mbwa wake basi analala naye, kama ana paka wake basi analala naye. Sheria imepitisha kwamba ni haki yao kufanya vile Urusi. Bali Marekani imeruhusu wazi kabisa kufunguliwa satanic churches, makanisa ya kishetani ambayo yanaruhusu mambo ya kishetani. Bali wameruhusu vile vile mtoto akifika miaka 8, 9, 10 akiwa na feeling za seksi za jimai, basi asikatazwe kwa sababu ule mwili wake mwenyewe, asikatazwe. Ndugu zangu, wa indalla shay, yote haya kama kuna kitu najulisha ni kwamba tayari sera za Dajjal ulimwenguni zimeshakuwa zimekakamaa, zimeshasimama, anasubiriwa kuja tu ulimwenguni. Tayib, awalan tuzungumze kwanza nini maana ya Masihi Dajjal. Neno hili maimamu wameeleza tafsiri karibu 50, lakini tutaje mbili tu kwa sababu ya wakati. Masih yatokana neno masaha, yani kugusa au kufuta. Kwa hiyo masihu mamsuhul aini, kwa sababu huyu Masihi Dajjal atakuwa jicho lake moja limefutwa, haoni. Na sio kama wanavyodhania watu katika mapicha ulimwenguni kwamba mtu mmoja ana jicho moja katikati hapa Dajjal. Hapana, Dajjal ana macho mawili kama kawaida, lakini moja limekuwa kama futa lime chongo, haoni kwa kifupi. Kwa hiyo mamsuhul ain ndo akaitwa Masihi. Na Masihi na maana nyingine ameitwa kwa sababu yamsahul ardu, atapita katika ardhi 40 yauma, katika muda siku 40. Katika muda wa siku 40. Masahaba wa Mtume walipoelezwa habari kama hizi, walimuuliza Bwana Mtume, huyu atakaa siku ngapi? Mbona mtukua mtihani mkubwa? Mtume akasema atakaa siku 40. Basi 40 tu. Lakini 40 hizi Mtume akasema siku yako ya kwanza kasanatin, ni kama mwaka mzima. Siku moja ya Dajjal ya kwanza ile ni kama mwaka mzima. Na siku ya pili kashahrin, ni kama mwezi mmoja. Na siku ya tatu kajumaatin, ni kama wiki moja. Mtume kisha akasema wasairi ayamihi, na siku zilizobakia ka ayamikum, ni kama siku zenu. Kwa hiyo ukijumlisha haraka haraka unakuta kwamba atakaa duniani mwaka mmoja ambao ni miezi 12 na mwezi mmoja ule miezi 13 na wiki moja, miezi 13 na wiki moja, na ule mwezi siku 40 kutoa siku tatu hizi. Almuhimu ni kwamba atakaa miezi 14 na siku 14 ukifanya hesabu ya haraka haraka. Masahaba kwa kudhania kwamba huyu atakuja, Mtume kawazungumzia mpaka wameogopa. Wanasema tunadhania kama yuko kajificha katika mtende mmoja hivi karibu, wanasema wakaogopa kabisa. Wakamuuliza Bwana Mtume, sasa tutakuwa tunaswali vipi sisi akija? Mtume akawafundisha, yani anawaeleza kama yule Dajjal anakuja kesho hivi au anakuja kesho kutwa, namna ambavyo Mtume alikuwa anaeleza masahaba. Hawakuwa wamebweteka kama sisi kwamba bado mambo bado. Hapana, wakati wao mpaka mtu anauliza tutasali vipi? Ujue huyu mtu keshajitayarisha kupambana naye, kwa maana dhania atakuja kesho kesho kutwa. Mtume akamwambia uqdurula, ule muda kadirieni kama ambavyo mlikuwa mkiswali katika siku za kawaida, kiasi ya muda fulani mtaswali dhuhuri, kiasi ya muda fulani mtaswali asiri, kiasi mtakadiria kama hivi. Na katika sunna Hadithi ambazo ni sahihi na hasan, ziko hadithi karibu takriban 190 zenye kumuelezea Dajjal peke yake. Kwa hiyo jua kwamba si kitu chepesi. Mtume Mwenyezi Mungu anazungumza takriban mara 190 jambo kama hili. Masahaba karibu 45 wamepokea hadithi za kumuelezea mtu kama huyu. Kwa hiyo ujue kwamba jambo hili sio jambo jepesi. Wajua katika dini kuna masala au kuna jambo imekuja hadithi moja tu kueleza, mengine mambo mawili tu kueleza, mengine hadithi tatu kueleza. Ndugu zangu, hadithi 190 takriban, masahaba 45 wanakaribia, wote hawa wanaeleza jambo moja hili. Ujue kwamba Mtume Mwenyezi Mungu jambo kama hili alikuwa kila mara akitaja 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 tena na tena na tena. Tayib, tueleze sasa, je, nini sifa za mtu kama huyu? Kama atatokezea utamjuaje? Maanake Mtume kasema atatokezea. Sasa je, akitokezea utamjuaje kama ndo Masihi Dajjal? Mtume kataja akasema kwamba innahu rajulun, kwanza ni mwanamume, ni mtu binadamu, sio shetani, sio mnyama, sio jini, sio yote, ni mwanadamu, tena mwanamume. Innahu rajulun, sifa ya kwanza. Tena akasema sifa ya pili, shabun qatatun, ni kijana. Qatatun mdogo, manake umri labda ya miaka 18 mpaka 40 au 20 mpaka 40, kijana kwa kifupi, sio mrefu. Qatatun ni mfupi kidogo, sio mrefu. Sifa nyingine hiyo ya pili. Ya tatu, Mtume akasema jasimun, ana mwili kidogo wa kipande hivi, amejaa mwili wake. Mtume kaeleza hivi, na nimechukua hadithi tatu tu kwenye kueleza wasifu wake. Hadithi ya kwanza ya Imam Bukhari, hadithi ya pili Imam Abu Daud, hadithi ya tatu ya Imam Ahmad. Tuweze kupata sifa kiasi ya 11 au 12 ambazo zitakupa picha ya kiumbe huyu ndo nani. Tumesema jambo, sifa ya kwanza ni mwanamume, kwa hiyo binadamu, sifa ya kwanza. Ya pili ni kijana, ni kijana kabisa, sio mtu mzima wala sio mzee, ni kijana. Tatu, jasimu, ana mwili kipande kidogo, kajaajaa hivi, mwili wake umejaajaa. Nne, ahmar, rangi yake ni mwekundu, si mweusi wala sio mweupe, rangi yake ni mwekundu. Tano, jadu rasi, jadu arrasi, kichwa chake hivi nywele zake ziko kama spring, yani zina waves, zimepinda pinda hivi, hazijapinda sana kama za Kiswahili wala hazijanyooka kama za Kizungu, hapana, ziko kati na kati, zina waves, zina mawimbi. Tano. Sita, Mtume akasema awarul aini, jicho lake moja limeharibika, halioni. Mtume akatoa mfano kaannaha anaba tafia, kama vile zabibu. Ukichukua kile kitawi cha zabibu ukaangalia zote ziko nzuri, unaweza kukuta moja au mbili imevia. Kwa hiyo jicho la Dajjal limevia liko kama zabibu iliyovia. Mtume akatoa hivi kaannaha anaba tafia, kama zabibu ambayo imevia, haikukua kama nyingine. Sifa hizi sita zimekuja katika hadithi ya Imam Bukhari. Ama katika hadithi ya Abu Daud, Sunan Abu Daud, Mtume akataja sifa nyingine ambayo itakuwa ni ya saba, rajulun qasiru, mtu mfupi pale pale. Akasema tena afhaju. Afhaju maana yake miguu yake imepinda hivi, imepinda. Kiswahili safi ni kwamba ana matege, akisimama miguu imepinda, ana matege, ndio maana afhaju, imepinda kidogo. Hiyo ni alama ya tisa. Na ya 10, Mtume akasema katika hadithi ya Imam Ahmad akasema, wa amma masihu dhalala fa huwa a'waru al-aini ajhalu al-jabha. Ajhalu al-jabha manake kichwa chake paja lake ni pana hivi, paja la uso wake ni pana, hana kichwa cha, hana uso uliochooka ulionyoka hivi, uso wake paja lake ni pana. Hadithi ya Imam Ahmad rahimahullah. Sifa ya 11, aridhu nahri. Aridhu an-nahri, ana Mabega yaliyokunjuka hivi, mabega yake mapana, maanake ana kifua, halafu ana inhina. Sifa ya 12, inhina ni kwamba amepinda kidogo, ana kifua kikubwa, amepinda kidogo, anapaja. Kwa hiyo unapata picha kamili ya mtu kama huyu. Angalia Mtume Mwenyezi Mungu ametoa kila sifa ambayo mtu kama huyu anayo, kila sifa anayo. Na katika hadithi nyingi Mtume amekuwa akisifu jicho lake, akasema a'warul aini, mamsuhul aini, matmusul aini, yote kukuonesha ya kwamba kiumbe huyu ana aibu ya jicho lake. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu kawaida ukimuona, jambo la kwanza kabisa unachotazama nini? Uso wake. Mwanadamu ukimuona kwanza tu unaangalia uso wake, halafu unakuja mambo mengine. Kwa hiyo uso wake peke yake unakupa dalili kubwa kabisa kwamba jicho lake moja halioni. Hizi ndugu zangu ni sifa 12 katika hadithi tatu tumetaja, ambazo Mtume Mwenyezi Mungu ameeleza kinaga ubaga ili kila mtu aweze kumjua. Hata mtu ambao ni best drawer artist kweli kweli, ukimweleza sifa hizi atakuchorea kiumbe kama huyu safi kabisa, kwa sababu kila sifa imetolewa. Kichwa kipana, rangi nyekundu, bapa lake, kifua kikubwa, kapinda kidogo, miguu imepinda hivi, yani kila wasifu umetolewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu. Yote haya kuwaeleza au kutueleza kwamba akitokea kila mmoja amjue. Hawi jibaba refu, hapana. Hawi mtu handsome ana macho mawili, hapana. Hawi kadha kadha kadha. Hizi ni sifa zake. Na sifa nyingine ya 13 ambayo muhimu sana, lakini sifa hii hakuna atakayeiona isipokuwa yule ambaye ni muumini wa kweli kweli hasa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mtume kasema hivi, maktubun, katika hadithi ya Imam Bukhari, maktubun baina ainaihi kafir, kafira, kafara. Mtume kasema ameandikwa katikati ya macho yake hapa, ameandikwa nini? Kafir, ameandikwa hivi. Lakini maneno haya yaliyoandikwa, yaqrauhu kullu mu'minin, ataweza kuyasoma kila Muislamu, kila mu'min ndiye atakayesoma. Na kwa kuwa Mtume anajua kwamba katika waumini tuko wengine wajinga. Wajinga vipi basi? Kwamba hatujui kusoma. Sasa itakuwaje? Mtume akasema tena katika hadithi yake, yaqrauhu kullu mu'minin katibun wa ghairi katib, ataweza kusoma kila